Sofi, nimekuja hapa nina shida na Manga. Yuko wapi?
Huyo Manga hapa mama Chiku wala hayupo. Na inavyosemekana ameshauawa.
Kwa ninavyojua mimi Manga hajafa. Bado yuko hai. Ila natambua fika wewe huwezi kulijua hilo. Ila kwa kuwa hujui basi tu.
Haya, umenifuata ndani mkuku mkuku. Anti nje kuna nyoka, anti nje kuna nyoka. Haya sasa huyo nyoka yuko wapi?
Mimi nashindwa kuelewa. Nimemwona nyoka hapo ndio nikaingia ndani. Tena mkuku mkuku kama unavyosema. Labda alipomwona udada ndo akaamua kuondoka, lakini nyoka mimi nimemuona nyoka masaa 2 years nyoka nimeona.
Unajua mimi nimekaa miaka mingi hapa, siku nyingi niko hapa. Sijawahi kuona hata mtoto wa nyoka. Wewe unavyoniambia umemuona nyoka hapo unanistajabisha kwa kweli.
Amekuja, mimi si nilikuwa nafua hapo. Nilipomuona nikakimbia ndani.
Ah, bwana itakuwa mawengi yako tu. Haiwezekani nyoka, yani nyoka pite kote kwa aje hapa.
Sawa. Ila mimi nyoka nimemuona mkubwa.
Sasa kaendelee kufua, mimi na shughuli zangu ndani.
Wewe, unataka kunitisha? Unataka kunitisha? Mimi ndio chawawa. Unataka kunitisha hapa kwenye kijiji? Mimi ndio balaa. Takumaliza. Nimetisha Kilimanjaro nzima, unataka kunitisha kwenye hiki kijiji kidogo hivi. Ulize Moshi wananijua. Takumaliza.
Unajua Sharifu, mimi kuna kitu sikielewi. Yaani ule muda umekuja ndani ukaniambia nyoka nyoka, na tumetoka hapa nje tumetafuta tujaona. Hivi una uhakika kweli ulimuona nyoka wewe? Nyoka kabisa?
Shangazi, mimi na uhakika ni nyoka. Mimi nyoka namjua. Mimi sio mpumbavu kupiga yowe kuingia huko ndani. Hata kama ungekuwa ni wewe pia ungekimbilia huko ndani huko kupiga mayowe.
Ina maana hilo joka lilikuwa likubwa sana.
Unaongea taratibu, nyoka alikopo hapo hivyo sawa. Mimi ndio nikakimbia ndani. Tunatoka tushangaa mdada tunakuja kumkuta hapo.
Sasa mimi naomba fanya shughuli zako, ukimaliza kufanya shughuli zako zote, naomba ufanye usafi kwenye hii nyumba. Ufyeke hayo manyasi huko, uchome matakataka yote, uzunguke mpaka kule nyuma. Naomba ufanye usafi, uchome matakataka yote, uhakikishe nyumba inakuwa safi. Sawa?
Sawa. Nakuelewa.
Uache uvivu, ufanye usafi.
Sawa.
Sasa na haya. Sasa nakwaje unaongozana na mjomba wako mpaka hapa? Alafu usha kuniambia mjomba wako ni mtu wa kulopoka lopoka. Sasa just imagine mnione hapa, lakini ndio kuambia maadui zangu mimi nakuaje?
Kwa hilo mimi mwenyewe hata sielewi kabisa, sielewi wala sitambui. Ila nahisi nilivyokuwa nakuja alikuwa ananifuatilia nyuma pasipo mwenyewe kujua.
Yaani hapa sina amani tena yani. Sina amani tena. Yaani lazima watu wataenda kuambia watu kama ameniona.
Usiwe na hofu kwa hilo, ondoa shaka kabisa. Yaani usiwe na hofu, kuwa na amani. Mimi nitamfuata mjomba na nitamwambia. Yaani alichokiona hapa iwe siri yake na asimwambie mtu yoyote yule. Vipi, mbona unashangaa? Kuna nini? Vipi? Kuna nini? Mbona unashangaa?
Ina maana kwani mama Chiku anaishi humu ndani?
Machiku? Mbona mimi simfahamu?
Si dada ambaye kaingia humu ndani sasa hivi.
Hatuishi na mtu sisi humu ndani, tupo wenyewe tu. Ni maluelue yako tu hayo, lakini mimi sijaona mtu.
Naya na maluelue gani? Jamaa huyu mdada ameingia sasa hivi ndani hapo anasema maluelue. Naona mimi kichaa.
Tuingie ndani.
Sasa unawezaje kuingia ndani na nyumba yangu iko hapo?
Adui gani? Hamna mtu humu ndani, tunaishi wenyewe. Kwa hiyo wewe achana na hayo, wewe tuingie ndani tuyajue mengine. Ondoa hofu, jiamini, wewe ni mwanaume, jiamini, achana na hayo. Tuingie ndani.
Hivi dada, jana wakati tumekaa wote hapa, kuna mgeni alikuja. Ukaniambia nenda ndani, nenda ndani. Haya, yule mgeni alikuwa ni nani?
Yule ni dada yangu. Kuna vitu tu alikuwa ananiambia ambia fulani hivi.
Lakini mbona kama ulimwambia utanipeleka mimi kwa ajili ya kukamilisha ibada, ni ibada gani hiyo?
Ah, yote ya nini hayo bwana, achana nayo.
Lakini nina mashaka na hilo kwa kweli.
Mashaka gani tena?
Basi sawa, ngoja mimi nikaendelee na kazi.
Aya, basi sawa.
Aya.
Haya, karibu.
Fresh inakuwaje? Mimi leo hapa naona umetulia zako kwenye upepo, kwenye ikulu yako.
Sasa Chawawa, karibu kwenye kasri la Kachala. Hapa ndio kwenye kasri yangu mimi. Karibu sana ndugu yangu.
Naelewa hapa ndio kasri. Sasa sikia. Leo mimi nimekuja na taarifa mbili za moto.
Unajua unapokuwa unakuja unasema una taarifa za moto, hebu nenda moja kwa moja kwenye point kulikoni kukaa sasa unaweka nusu nusu, unakuwa mimi unanitia hamu.
Wewe ndio bosi wangu. Na hapa kwenye gigi hakuna bosi kama wewe. Taarifa ya kwanza, nimekutana na Rasi. Na huyo Rasi, jinsi nilivyokutana naye, yaani ni kama ametoka kufanya mazoezi kwenye mchanga si mchanga, kwenye udongo si udongo, kama wale wanavyosemaga udongo kwa udongo, mchanga kwa mchanga na mavumbi kwa mavumbi, kama ametoka kufukiwa hivi.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu. Unajua fika nilikuwa namtafuta sana Rasi. Sasa kwa taarifa yako hii kidogo imeanza kunipa mwanga. Sijui unanielewa. Hapa sasa hivi hata mimi binafsi nashukuru sana kwa hilo ndugu yangu.
Kuna shida. Sasa taarifa ya pili ya moto, nimekuta Manga mahali anapoishi. Unafahamu pale kwa Mgogo, duka la Mgogo
Dukani kwa Mgogo si hapo ukipita hapa pale bondeni pale kwenye kanisa kwa hapa.
pale. Sasa kanisani pale, yule mfupi mfupi yule kuliko wote kanisani, kwa hapa mbele hivi, nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, ya tatu ile yenye ungo wa TV. Ndio pale anaishi Manga, nimemuona kwa macho yangu.
Chawawa, yani nikwambie kitu rafiki yangu. Kile kibao mimi sio kama nilikupiga kwa kukuonea. Hapana, kile nilikuwa nakuchaji. Nilikuwa nataka akili yako ifanye kazi kwa spidi, na kwa hii taarifa ulioniletea ya Manga kujulikana anapoishi, basi ndugu yangu nakushukuru sana. Nakubali wewe ni Chawawa. Karibu sana kwenye kasri yangu muda wote.
Kile kibao kiliniuma sana, nikaamua kufanya kazi kwa nguvu zote mpaka nimejua taarifa zote. Sasa kuanzia leo usiniite chawawa, kuanzia leo mimi ni chawa wako.
Kwa hiyo wewe sasa hivi chawa wa Kachala.
Mimi ni chawa wako.
Sasa ndugu yangu nikwambie kitu. Kwa hii taarifa ulionipa leo, fulani iliyokuwa nayo mimi leo, na kuhakikishia ndugu yangu, tunakwenda utapiga mtungi mpaka ushindwe kutembea. Yaani utakula bata mpaka kuku waonegele.
Nashukuru bosi, naenda zangu mimi, umeniahidi.
Ah, sasa na wasiwasi bwana.
Da, huyu mtoto ana nini huyu? Jaribio langu la kwanza la kumuua limefeli. Hivi ni Mungu anampenda, anamuokoa au ni kwamba ana nguvu ya ziada? Hapana, sio bure. Hii siwezi kukubali. Ili niwe salama mimi, ni lazima afe. Lazima afe. No discussion. Na hakuna apologize, hakuna msamaha wowote, hakuna namna, hakuna excuse. Ni lazima afe.
Na ni lazima nimuue kwa mikono yangu.
Huyu kakaangu alikusudia kuniua. Nikimwacha nitakuwa sijatenda haki. Kama alitaka kuua kwa upanga, basi na yeye afe kwa upanga. Ili niwe salama, basi lazima nimuue, kwa sababu nisipomuua ataniua yeye. Mimi sio mpumbavu, na hata sasa hivi ngoja nimtafute alipo, nitimize azma yangu.
Mjomba. Mjomba. Shikamoo mjomba.
Marahaba au jambo we.
Mimi si jambo kabisa, sijui nyie huko kwenu.
Sisi kwetu tuko sawa, tuko vizuri. Tuko sawa kabisa.
Na huko umetokea wapi?
Huku nimetoka huko nimetoka huko bana mjomba. Niambie, lete maneno.
Basi mjomba, samani lakini mjomba wangu. Nakumbuka siku ile tulivyotoka pale ulikuwa unanifuatilia. Na kwa sasa hivi umeshapajua mimi ninapokaa. Na ulipita ukamuona Manga. Kwa nakuomba mjomba wangu, iwe siri yako tu, yani ulichokiona pale usimwambie mtu yoyote, iwe kama siri yako.
Mjomba, mimi ni mama yako, si ndio eh? Kama mimi ni mjomba wako, mimi siwezi kusema kitu wowote. Nilishafunga mdomo wangu na zipu na ukufuri. Siwezi sema kitu wowote. Alafu mbona kitu cha kawaida kile? Na mimi nilikuwa kwenye shughuli zangu kawaida, kwa hiyo usiogope mjomba. Sawa eh? Ila mjomba, nikuombe kitu kimoja. Naomba uniambie ukweli. Ukiniambia ukweli mimi sisemi. Ila ukinificha kitu wowote, unanijua, nitatangaza kila kona. Sifichagi maneno, sipendi ujinga mimi. Yule Manga ni mtu tu wa kawaida, umemsaidia kawaida, ama ndio mkwe wangu sasa hivi?
Kiukweli yule ni mkwe wako.
Ndio mkwe wangu eh. Hapo sasa tumeelewana. Yaani ungenificha na nilikuwa nasema na unanijua. Sasa kwa sababu umeniambia ukweli, hakuna shida. Mimi nimeshafunga mdomo wangu, sisemi kitu wowote, na hivi mambo yangu yako vizuri. Roho safi, nasubiri mahali, nasubiri kucheza segere, nasubiri kucheza ngoma yetu ya Moshi. Niko kwenye ukumbi mkubwa, nafurahia mtoto wangu kuolewa. Nasubiri mahali, hamna shida.
Basi mjomba, chukua hela hii hapa. Utaenda kununua hata sukari ukanywe chai saizi asubuhi.
Unaona nimechangamka, niko sawa. Ningekuwa sijaweka mambo yangu, ningechukua, ila kafanye majukumu ya.
Sasa mjomba, kwa nini jamani? Si unaenda tu kununua hata sukari ukanywe chai saizi asubuhi.
Usijali mjomba, wewe kafanye majukumu mengi.
Ah, basi sawa, kwa heri baadaye.
Haya mjomba, tutaonana eh.
Ah.
Nionaje mimi? Nionaje wewe? Subiri sasa nikuonyeshe maajabu.
Ah, mwanangu Machungwa.
Uwa.
Vipi mwanangu?
Fudu mwanangu.
Kama kawaida usio?
Baridi.
Tembezee kwanza na losto kweli mwanangu. Vipi mshikaji wangu Bufa maskani hapo unamuona?
Bufa mwanangu ana kama siku 3 hivi hajaonekana maskani hapo.
Siku tatu.
Tena nahisi kama ni zaidi ya siku 3. Hajaonekana kabisa yani. Na wewe vipi mwanangu? Mbona kama umechafuka chafuka hivi? Ulikuwa wapi?
Mbona umerudi tena?
Yaani kuna kitu nilikuwa nimesahau cha muhimu kuliko vyote. Nimeenda hivi chapu, nime Google, unajua akili yangu imekuwa kama kompyuta. Nina Google vitu kwa haraka kwa ajili yako. Nilichokuwa nimekisahau. Kumbe bana, yule Manga na yule mjomba wangu kale kamjomba kangu sasa hivi ni mtu na mpenzi wake. Wana share relationship. Sasa basi, nilichokuwa nataka kukuambia cha muhimu, yaani ukiona kuna namna umemkosa Manga kwa vyovyote, kamata kale kajomba kangu, fanya vyovyote unavyotaka, kakabe, kafanye chochote, piga mkwala unavyotaka. Mimi sitaona huruma wala sitaona uchungu, kata kuonyesha Manga alipo.
Hii sasa ni habari mpya. Hii ndio good news wazungu wanasema. Mimi nakukubali sana chawa. Yaani siwezi nikakuacha tupu. Ila kama nilivyokuambia leo ni siku yako. Yaani kwa taarifa ulionipa naifanyia kazi sasa hivi, wala sitaki kusubiria. Usiwe na wasiwasi.
Bosi! Bosi!
Manga, mimi huwezi kunikimbia. Popote utakapokwenda na mimi nipo. Sasa basi, ili uwe salama, mtafute mwanangu Chiku popote alipo na uhakikishe unamkabidhisha kwangu.
Lakini mimi nitakupata wapi Machiku hata nikimpata?
Utakapompata utajua ni wapi pa kunipata pia. Ondoka. Nguvu zenu ni ndogo sana, hamwezi kuzitumia katika ugomvi wenu. Nguvu zenu ninyi nyote ziko kwangu, na ndio maana nimeweza kuwalinda msiuane. Sasa basi, mkitaka kubaki salama, Nyi wote muwe chini yangu, mnisikilize mimi na kunitumikia mimi, la sivyo nyote mtakufa kwa kunyonywa damu. Kuanzia sasa mtanisikiliza mimi na kufanya kila nitakachoagiza, na si vinginevyo.
Manga, kuna shida gani? Mbona unakimbia? Niambie basi. Kuna shida gani ili niweze kujua?
Dada, dada, dada.
Haya, na wewe nini?
Mimi nilikuwa kule nimemwona Manga anakimbia, sasa ile shida ni nini mpaka anakimbia?
Kama mtu anakimbia, si muache akimbie. Wewe una matatizo gani? Au wewe ndio ulikuwa umemletea shida kakaangu wewe?
Samahani dada, lakini mimi ndio nilomsaidia Manga kwa shida zake zote zilizomkuta.
Kivipi?
Kivuruge wetu. Sasa mbona umekuja bila kutoa taarifa?
Amna, mama ameniambia nije niwe nakuja kusaidia kazi.
Kwa hiyo kama unakuja kunisaidia kazi ndio unakuja bila taarifa.
Amna, si ulikuwa unalalamika huna msaidizi?
Ndio, mfanya kazi yani namuhitaji asubuhi, mchana, usiku. Ila sasa taarifa muhimu. Mwenzio Tanganyika nzurure. Ungenikosa ungefanyaje?
Amna bwana dada, vitu vingine si vinasameheka.
Ndio vinaongeleka lakini taarifa muhimu.
Sawa.
Mkamsikilize huyo, kamwangalia anayegonga. Mbona gonga kwa fujo hivi?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Mbona kwa msumbufu na gonga geti kwa fujo hivi?
Basi naomba unisamehe. Dada yako nimemkuta.
Hayupo.
Sikia nikwambie. Mimi hapa sijaja kwa sababu ya mapenzi ama ya mahusiano. Umenielewa? Mimi nimekuja nataka dada yako nimpe dili, nataka nimpe kazi. Sawa?
Sasa wewe ukituangalia sisi tuna njaa. Dada anajimudu na shemeji anatumudu hapa. Kwani wewe unatuna sisi tuna ziki ndogo ndogo hapa?
Naye kwa anagonga.
Sio zile lako tumbo tumbo mzee anajiita mzee Kachala.
Umemwambiaje?
Haupo.
So wewe unamwambiaje mtu sipo wakati mimi nipo hapa?
Mimi nilikuwa naona anikera bwana.
Anakusumbua vipi? Ungemwambia dada yupo ndani.
Sasa mbona unaondoka?
Naenda kumwangalia.
Ha?
We vipi? Mbona unatoka kwa spidi hivyo? Unaelekea wapi?
Aisee. Pole sana mdogo wangu. Kwa hapa ulivyonisimulia, kwa kweli umefanya kazi kubwa sana. Na pia taarifa tulizokuwa nazo sisi ni kwamba Manga amefariki. Na hapa nilikuwa kwenye utaratibu wa kuweka matanga, lakini kilichonizuia nilikuwa nahitaji kwanza niupate mwili wa kakaangu, niuzike, alafu mambo mengine ndio yaendelee. Lakini kwa hivi umemsaidia. Sina hata cha kukulipa mdogo wangu. Mwenyezi Mungu tu akuzidishie rehema. Basi, alafu sasa hapa mimi nikuiteje? Msaidizi wa kakaangu, rafiki Au kuna jambo lingine linaendelea?
Kiukweli huko mwanzoni nilikuwa namsaidia kama binadamu mwenzangu tu, ila kwa sasa hivi mimi na Manga ni wapenzi. Yaani naashiria kuwa mimi ni wifi yako.
Tena kweli Mungu mimi kanipa kaka. Haya, hamna shida, kama ulivyojitambulisha, mimi na mimi nimekukubali kama wifi yangu, na kwa msaada ulioutoa wala hata sina kipingamizi. Sasa karibu sana hapa nyumbani, jisikie huko nyumbani, na muda wowote ambao unajisikia kuja, we njoo. Na hapa kakaangu kaishafika, wala usiwe na wasiwasi. Sawa.
Asante sana dada, nimekuelewa.
Haya, karibu basi tuingie ndani.
Vipi? Mbona umekaa mkao wa kutaka kuondoka?
Wala hata usijali my dear. Naenda hapo mtaa unaofuata, hata sio mbali. Narudi sasa hivi.
Lakini Chiku, we bado ni mgonjwa. Basi kama vipi tuongozane wote kwa pamoja?
Wala usijali, mbona mimi nasimama kabisa na naweza kutembea. Naenda hapo kuchukua nguo zangu na nani na simu, pamoja na simu nimewaachia kina Melissa.
Kutokana wewe ni mgonjwa, hutakiwi kuondoka popote. Chiku, hebu twende ndani. Twende.
Karibuni sana katika ulimwengu huu wa giza. Mimi ninaitwa Queen of Darkness. Mimi ndio mama yenu na mimi ndio malkia wenu. Mimi ni Mungu wenu. Mtaniabudu mimi na kunisujudia mimi. Mtafata maagizo yangu na chochote nitakachoagiza. Kwanza ninashukuru sana kwa kukubali kuungana na mimi katika huu ulimwengu. Ni ulimwengu wa kifahari. Kama mnavyoona, milki yote hii inamiliki mimi. Na endapo mtanitumikia ipasavyo, basi nitawamilikisha milki kubwa za kifalme. Mtakwenda kuwa watu wa tofauti kabisa katika ulimwengu wa kawaida. Mtakuwa watu wa tofauti na binadamu wa kawaida. Na ninaamini kabisa kwamba kwa kuungana na mimi na kukubali kushirikiana na mimi, basi mtakwenda kuongeza watu wengine zaidi, ili tuweze kuongeza na kutanua mtandao wetu huu uweze kuwa mpana zaidi katika ulimwengu, tuweze kuubadilisha ulimwengu uwe ulimwengu wa kitajiri. Na hichi kinywaji mnachokiona hapa ni damu. Ndicho kinywaji tunachokitumia katika huu ulimwengu. Ni damu ya binadamu kama mlivyokuwa ninyi. Na kwa sasa kinywaji hiki kimepungua kwa kiasi kikubwa sana katika store yetu. Hivyo ninawahitaji ninyi mfanye juu chini kuhakikisha inaongezeka kwa haraka sana. Naomba tushiriki kwa pamoja. Kunyweni. Sasa basi, kwa kukubali kushiriki kinywaji hiki, tayari mmekwisha kuweka agano na mimi. Hampasi kwenda kinyume na maagizo yangu. Mtafanya chochote nitakachowaagiza. Mtanisikiliza mimi na kufanya yote nitakayowaelekeza mimi. Na yeyote atakayekiuka maagizo haya, basi adhabu yake ni kubwa sana. Anapaswa kuoza mwili wake mzima angali hai.
Hivyo kuanzia muda huu mtanisikiliza mimi, mtaniabudu mimi na kunisujudia mimi Mungu wenu bila kushawishiwa na mtu yoyote. Unaweza kuniambia umefuata nini nyumbani kwangu?
Wewe kama nani unaniuliza? We mpuuzi nini? Nimemfuata mjinga mwenzio aliochukua mke wangu.
Hicho kiburi cha kuniita mimi mpuuzi unakitoa wapi?
Sio kukuita kuniita mjeuri, mimi ndio rais wa majeuri Tanzania. Bwege wewe. Na mimi naweza nikakaa nikuogope wewe mtoto wa kike?
Aha. Kumbe wewe ni mjeuri eh?
Chiku! Chiku!
Nisamehe. Naomba unisamehe.
Mimi sikimbiwi. Popote ulipo na mimi nipo. Hapa kuna option mbili. Nikuue
Usiniue, usiniue.
ama uamue kunitumikia kwenye dunia yangu.
Nipo tayari. Nitakutumikia.